Waimbaji, kundi la waimbaji, kuna kundi la viongozi, kuna kundi la washemashi na wengine.
We have choir members. We have leaders. We have ushers and many others.
Hizo ni kundi kwenye kanisa, ila katika kundi hizo zote walikuwa hawaelewane.
All these are departments in the church. But in all these departments, they did not have agreement.
Wamoja wanasema ni nyinyi ni wa Paulo, wengine wanasema ni wa Paulo, wengine wanasema ni wa Kefa.
Some said we are Paul people, and others say we are Apollos people, and others say we are Cephas people.
Yaani ikawa ni mambo kutokuelewana. Neno muelewane.
In everything you say, have unity.
Ndivyo Mungu anavyotaka, ndivyo Mungu anavyohitaji.
That's what God wants. That's what God needs.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Upendo wa Yesu, upendo, upendo, amani, amani, amani ya Yesu, amani, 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 amani. Oh, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu. Oh, upendo, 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 oh, upendo, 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 upendo. Oh, upendo wa Yesu, oh, upendo wa Yesu, oh, upendo wa Yesu, oh, upendo wa Yesu. Oh, amani, amani, amani ya Yesu. Oh, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu. Oh, umoja, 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 umoja wa Yesu. Oh, umoja wa Yesu, oh, umoja wa Yesu, oh, umoja wa Yesu, oh, umoja, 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 umoja wa Yesu. Oh, umoja wa Yesu, oh, umoja wa Yesu, oh, umoja wa Yesu, oh, umoja wa Yesu. Furaha ya Yesu, furaha ya Yesu, furaha, furaha, furaha ya Yesu, furaha ya Yesu,
Amen.
Amen, amen.
Amen. Ndiyo, tutaenda kusimama sote ili tuweze kumwalika Mungu kati yetu.
Duhagarare twese kugira ngo turarike Imana mu gutangura amiga yacu.
Tuombe.
Dusenge.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, Bwana, twashukuru, twasema asante kwa neema yako. Twashukuru, twasema asante kwa upendo wako. Twashukuru, twasema asante kwa ulinzi wako Jehova. Twasema asante Bwana kwa kutuwezesha tena kuingia katika hema lako. Baba, tunaweza kutaja na tukachoka kwa kuwa umetenda mengi zaidi, lakini tunachojua kimoja, Bwana, wastahili sifa. Ndiyo sababu Baba tunalinua jina lako. Ndiyo sababu Baba tunalitukuza jina lako. Ndiyo sababu tunakurudishia utukufu na heshima. Wastahili Bwana. Tazama tayari tumekuwa hemani mwako Mungu wetu. Tunaomba Baba yetu uwe pamoja na sisi. Twakuhitaji wewe Bwana, uonekane kati yetu, ujifunue kati yetu, useme pamoja na sisi, ujidhihirishe kwetu Bwana, maana ni wewe tu Baba yetu, kama ulivyo mwanzo wa mambo yote. Bwana, kubali kuanza pamoja nasi katika mkutano. E Mungu, twakuhitaji, jifunue kama Emanueli kwetu.
Hata Bwana tuamini, tunapofika ukingoni twajua Bwana utamaliza pamoja nasi, bila kusahau ndugu zetu bado wangali njiani. Twaomba Bwana mkono wako wa amani na salama waongoze Bwana, hata utakapofika imani mwako, utukufu kurudilia Bwana wa majeshi. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen. Amen. Walio na vitabu vya wokovu ya Kiswahili,
Ibitabo vy'indirimbo za wokovu y'igiswahili,
tutafungua namba ya 16,
indirimbo y'inimero 16,
wimbo ambao utatuongoza kwenye msamaha.
indirimbo iturongora mu kwisabira imbabazi.
Namba 16.
16.
Yoyote uona yo uko katika mwendo, yafaa kumwambia Yesu atakusaidia, kwa kuwa kila aomba Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na
Katika tamsifu Yesu. Ukiwa na wenzako na ukijaribiwa,
ukichukiwa wenzako Mwokozi
Mwokozi yu karibu sana, maombi asikia,
yu karibu sana kwa kuwa
kwa kuwa kila
aomba Mwokozi neema
aombaye Mwokozi neema yake
ataokoka
ataokoka na hatia na atamsifu Yesu.
tamsi ukiwa
Ukiwa mwana mpotevu na mbali na babako,
mpotevu lina amani amani unakosa sasa
sasa urudi kwake Yesu,
urudi kwa kuwa
kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema
kila aomba Mwokozi neema yake
yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu.
tamsi ukiwa
Ukiwa na makosa mengi na roho yako ngumu,
uya neema
neema yake ya kutosha
yake dhambi zako kwa kuwa
dhambi zako, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake
kila aomba Mwokozi neema yake ataokoka hatia
ataokoka na hatia na atamsifu Yesu.
tamsi ikiwa
Ikiwa nguvu mara nyingi kuomba kwa bidii,
nguvu mara nyingi bakwa uombe
uombe Baba kama mwana
Baba mwana Kwa kuwa
Kila aombaye
Mwokozi
neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu.
tamsi. Amen.
Amen.
Tutakwenda kusoma Zaburi ya 55
Tunasoma Zaburi ya 55
mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 5.
umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatanu.
Neno hilo likuongoze katika maombi ya kuomba msamaha.
Iryo ni ijambo rikurongora mu masengesho yo kwisabira imbabazi.
Yamkini uchukue ndani neno moja tu ambalo itakuwa nguzo ya maombi yako.
Ni byiza ukuremo ijambo rimwe riza kuba urufatiro rw'amasengesho yawe.
E Mungu, uisikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga nikilalama na kuugua kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu. Kwa maana wananitupia uovu, na kwa ghadhabu wananiuzi. Moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu za mauti zimeniangukia. Hofu na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imenifunikiza. Amen.
Amen.
Tuombe.
Dusenge.
Baba, twaja tena mbele zako mtakatifu.
Egome Mana uhoraho, Mana ukomeye,
Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu, unayejaa rehema, unayejaa fadhili. Baba, neno lako linasema kwamba usijifiche kwetu Bwana tunapokuita. Ndiyo Bwana, tunakuita kwa sababu sisi ni wakosefu.
Abantu
Baba, tunakuita kwa sababu tumetenda maovu. Tumekuita kwa sababu tumejitenga na upendo wako.
tuvuga
Twaja kwako Bwana, utusikilize. Na zaidi ya yote twaomba Bwana utusamee na utuhurumie. Baba, utuepushe na kila uovu wote Bwana unaotamani kutuangukia, ambao unaotamani Bwana kutuangusha kwenye ile ghadhabu.
Mwami Mana, nzima, Imana ikomeye, Imana y'ubushobozi, Imana y'ububasha, umuremyi wacu, umuremyi w'ibiri munsi byose, Mana Uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, Mana y'urukundo, Mana y'ububasha, Mana w'isakaringanyo, Umwami w'abami, Mutabazi w'abatabazi, incungu, Mana rudende, turasabye imbabazi n'ikigongwe, twisabira imbabazi n'ikigongwe ndasabye imbabazi n'ikigongwe ishengero, ndasabye imbabazi n'ikigongwe ubwoko bwacu, Mana abo wakuye muri Afurika, Mana ndasabye imbabazi n'ikigongwe abakozi bose ku isi yose, twisabye imbabazi n'ikigongwe, Mana Uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, Mana y'urukundo, Mana y'ububasha, imbabazi zawe Mwami urakoze Mana, urakoze Mwami, urakoze Yesu, urakoze Uhoraho, urakoze Mana y'ukuri, urakoze Mana y'ububasha, uri Imana kandi uratuzi, uradusobanukiwe, nta yindi Mana dufise atari wewe Imana imwe rudende.
Tunaomba Bwana uturehemu, tunaomba Bwana utuokoe, tunaomba Bwana utuponye, tunaomba Bwana utusaidie, maana peke yetu hatutaweza Baba. Bwana, tazama dunia inajaa uovu, ni nani atakayeshinda Bwana usipokuwa pamoja naye? Ndio sababu tunakuita kama ulivyo mshindaji Bwana, onekana ndani ya maisha yetu, tuondolee na kila uovu wote Bwana ambao ni juu yetu Bwana. Tazama adui anasimama ili atake kutuangusha na kutugandamiza. Tunaomba Bwana utusaidie, tuwe huru Bwana. Baba, tusaidie, tuepuke na mtego wa adui Bwana, utuponye, tuepuke Bwana na ile ghadhabu ambayo imeandaliwa waovu Bwana. E Mungu wetu, rehema zako zatosha Baba yetu, utuhurumie Mungu. Kwa damu ya Yesu tuone kibali tena mbele zako mchana wa leo, kwa damu ya Yesu. E Bwana Baba, tuone uso wako. E Mungu wetu, tukuitapo Bwana utusikilize, tukuitapo Bwana utuitike. E Baba yetu, sisi ni wana wako na wewe ni Baba yetu. Kama wana mpotevu alirudi kwa baba yake, baba yake Bwana alimkumbatia kwa sababu alitambua, na akarudi kwa baba akasema, nitarudi kwa baba hata kama nimemkosea.
Rero Mana, tugirire neza Mana, turwanirire Mana, dushoboze Mana, bene urukundo, tubabarire Mwami, udusubize mu gikiriza cyawe Mwami Mana, ishengero ryawe, abahungu, abakobwa, turasabye Mana utubabarire, twese udutunganye, abatarashika twese ubatunganye, abataza kuza twese ubatunganye, ibisagara byacu byibuke, utubabarire Mwami, duhagarare ku gicaniro cyawe Mwami, twemerwa nawe Mana, turogukorere kubwa Yesu Kristo Nazareti tubisabye.
Alikuwa na matumaini ya kwamba baba yake atampokea. Nasi tunayo matumaini baba yetu, haijalishi uzito wa makosa, haijalishi Bwana uzito wa dhambi zetu, tuamini wewe ni baba yetu. Bwana uturumie Baba, utusamehe katika yote, na zaidi ya yote Mungu wetu, tuone kibali machoni pako kupitia damu ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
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 Kwa hiyo tutakwenda kukaribisha tena kundi la sifa na maabudu
Tugiye guha kaze umugwi wabo gutazira no guhimbaza
ili waweze kutuongoza katika zile nyimbo mbili za watu wote.
kugira baturongore mu ndirimbo z'abantu bose,
Karibu.
indirimbo za rusange. Kaze
Sifa na maabudu, karibu.
aba bo guhimbaza no gutazira, kaze.
Tuanze na nyimbo ya Kiswahili
Turatangura n'indirimbo yo mu Kiswahili ca Kongo 149.
149. Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni hakika akanitilia
Katika wokovu nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulipo napata kukaa nuruni kabisa, nuruni Yesu Mwokozi.
Anasema ninafurahi
Muririmbyi aririmbye neza ati ndanezerewe kuko Yesu ankunda.
kwa sababu Yesu ananipenda. Amen.
Amen.
Kwa hiyo jisikie furaha siku ya leo,
Wiyumva umunezero kuri uyu munsi,
hata uchungu wa kiasi namna gani,
naho woba wumva umubabaro umeze gute, Yesu aracagukunda.
Yesu angali anakupenda. Kwa hiyo huko nyumbani mwa Baba
Kubw'ivyo uri mu nzu ya Data, uwumve kunezerwa.
jisikie kufurahi. Amen, amen.
Amen.
Ndiyo, tunafika muda mwingine mzuri
Tugeze mu wundi mwanya mwiza,
ambao ni muda wa kufahamiana.
umwanya wo kumenyana.
Kwa hiyo basi tutampatia mchungaji Josaphat nafasi hiyo
Hanyuma bampaye umwanya
aweze kutukaribishia wageni.
kugira ngo nakire abashitsi.
Karibu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Furaha ipo?
Are we happy?
Naamini furaha ipo.
I believe we are happy.
Ni wakati wa kupokea wageni wetu
It's time to welcome our guests and visitors as we normally do.
kama vile kawaida. Kama wewe ni mara ya kwanza kuhudhuria pamoja nasi au muda mrefu bila kuhudhuria pamoja nasi,
If today is your first time to gather here with us, or it's been a while without you gathering here with us, we will ask you where you are to please stand up.
tutaomba usimame mahali ulipo na utatuambia jina lako
And you will introduce yourself. You will tell us your name and where you came from
na mahali unatoka na huduma yako.
and the kind of work you do in church.
Karibu.
Welcome. Amen.
Amen.
Yesu ashimwe.
Amen.
Ashimwe cyane.
Nitwa Nizigama Cynthia,
My name is Cynthia.
nkaba mba muri Fredericksburg,
I live in Fredericksburg.
nkaba ndi Umurundikazi,
I'm Burundian.
Amen.
ndubatse.
I'm married.
Hariho abavyeyi ngaha nabonyemwo nzimwo,
I saw some moms that I know.
hama ndashobora kugira mumenye ndi Dr. Niyungeko Paul, ngira muramuzi.
Lego.
I know Dr. Paul.
Rero ndanezerewe kuba nashitse hano.
I'm happy to be here.
Narumvise yuko hariho eglise Abarundi b'iwacu
I heard there's a church of our people.
basengera, nca ndifuza kuhashika.
They pray, and I wanted to get there, to be here.
Nashitse hano mu mwaka uheze.
I've been here for a year. I came last year.
Yesu abahezagire.
May God bless you all. Amen.
Tunaona wageni kule nyuma, tunaona mama yetu, tunaona kijana wetu amekuja na wageni, anaweza waambia kwa lugha wanasikia,
We see there's other guests in the back. We see our mother. We see our son. He came with visitor. He can tell them in a language they understand, so we can welcome them.
alafu tuwakaribishe.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Tunaona ni family kubwa.
I see it's a big family.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Thank you so much.
Asante.
Again, I don't speak English, then just little, little English. Let's do.
Nasema Kiingereza kidogo.
God bless you all.
Mungu abariki nyote.
Thank you. And brother,
Asante kaka.
then I don't know where you're going church. Then brother, you call him. Then God bless you, brother. And first time in the United States, in church. Then I don't know English is better later, bro.
Ndio
Then I'm very happy. I'm very happy. No problem. Then just
Yeye anasema majina yake ni Lataka.
nataka
Amen.
Ndio anasema English ajue pia, anasikia anaongea kidogo kidogo.
Amen.
Anglais ile yetu ya.
na Swahili. Okay, jina la mama, kila mmoja atasema jina lake.
back.
Amen.
Banjwak.
Amen, amen.
Amen.
Ndio tunafurahi kuona wageni wetu na tunapenda wageni,
We are happy to see our guests and we love guests.
na isiwe mara ya kwanza.
May it not be the last time.
Acha tusikie mwingine.
Let's hear from her.
My name is Nyaloko.
Amen.
Amena. Mwingine.
If there is another one, please introduce.
My name is Unwar Kon.
Amen.
My name is Nyal Kundo.
Amen.
My name is Mach.
Amen.
My name is Shamoso.
Amen.
Amen.
My name is Kongo.
Amen.
Mungu anatubariki sana leo.
Today God has blessed us.
Hii ni kanisa international.
This is an international church.
Hapa tuna Waganda japo hawakuweza kufika.
We have Ugandan, even though they're not here.
Hapa tuna watu kutoka Kongo.
We have people from Congo.
Hapa tuna watu kutoka Burundi, sehemu mbalimbali.
We have people from Burundi. We have people from everywhere, different places.
Tunasikilizana tu kwa kutafsiri, lakini kila mmoja ana lugha yake.
We understand each other by translating. But each person here have their own language.
Kwa hiyo tunasema asante sana.
So we say thank you very much.
Tuna ndugu yetu Emmanuel
We have our brother Emmanuel
kutoka South Sudan
from South Sudan.
ambaye anaishi huko Newport News.
He lives in Newport News.
Nafikiri wanaweza wakaongea lugha moja.
Maybe they may speak one language.
Katika kanisa hili tuna wamoja wetu, na ninaona Mungu anaendelea kupanua.
In the church, we have some people. And I see God continue to make
Wale wageni wote wasimame,
all the guests, please stand up so we can welcome you.
tuwakaribishe. Tuwakaribishe kwa jina la nani?
We can welcome you in the name of Jesus.
Dada yetu kutoka Fredericksburg.
Our sister from Frederick.
Na mimi ninaishi Fredericksburg.
I also live in Frederick.
Ukiwa na swali utaniona.
If you have a question, you can see me.
Mimi ndo baba yake wa huyo mwenye amekudrive.
I'm the father of the person who drove you.
Unaona Fredericksburg tunaongezeka.
I see in Fredericksburg we are many.
Kuona mtu anatafutisha kanisa mpaka niingie kwa hii kanisa, ndani ya moyo wake kuna kitu.
To see a person searching for a church so they can come in. In their heart, there's something in their heart.
Tunafurahi sana na tunakupenda.
So we are very happy. We love you.
1, 2, 3.
Karibu wandugu na Mungu awabariki pamoja nasi.
Na ndugu na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Je, furaha ipo? Hebu makofi tena kwa Yesu.
Is there joy? Please clap your hands for Jesus.
Piga makofi mengi sana kwa Yesu.
Clap your hands for Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema tena asante kwa wageni wetu.
We say thank you for our guests.
Mmoja kutoka huko kwao na pasta, ni kama vile adresi yake imejulikana.
One from Frederick, the one, I think her address, no.
Ukipenda kwa wale wageni wetu wengine,
But we would like to, for other guests, our other guests.
inaweza kuwa vizuri watuambie adresi yao. Ndio unaona wengine wako wanatazama tazama, wanasema mbona wengine waonekane.
I see other people are looking around saying, where are other people?
Kuna ndugu zetu kutoka Newport News
There are people from Newport News.
leo hawakuweza kuja.
Today they won't be able to be here with us.
Usijiswali mbona hawako, walienda wapi?
So don't ask where did they go?
Naamini kwa wiki ijayo tutawaona tena.
I believe next week we will see them.
Amen.
Amen.
Sasa tayari tumekwisha kufahamiana.
We already know each other.
Watu wa kutoka Fredericksburg washatufahamia, wa ndugu zetu pale nao walishatufahamia.
People from Frederick, they already know. Our brothers and mother, they know.
Kwa machache sisi tunaitwa Free Methodist Church,
Our names, the church name is called Free Methodist Church.
ama kwa lugha ya Kiswahili kanisa ni kanisa huru la Kimethodisti.
Oh, in Swahili, we are Free Methodist.
Kwa hiyo ukisikia Richmond kuna kanisa ni mahali hapa.
So if you hear Richmond, there's a church is here.
Usitutafutie fasi nyingine, uje hapa utatuona.
Don't search us other places. Come here, you will find us. You will see us.
Tunasema karibu tena, jisikie amani huko nyumbani mwa Baba.
We say, welcome again. Feel free, feel peace. You the house of the Lord.
Tayari tumekwisha kufahamiana, hakuna mgeni tena hapa.
We already know each other. There's no guest here.
Sisi wote tunakuwa watoto wa nyumba.
We are all the children of God.
Kwa hiyo tunafika muda mzuri wa kwenda kumwabudu Mungu.
We have reached a good time to praise God.
Kama unakuwa unaabudu unapiga magoti, piga magoti, hakuna shida.
If you usually praise God with kneeling down, please kneel down, there's no problem.
Kama unakuwa unaabudu unasimama, simama, hakuna shida, maana tuko nyumbani mwa Baba.
If you usually praise God with while standing, stand up, there's no problem.
Tunaenda kukaribisha kundi la sifa na maabudu ili waweze kutuongoza katika kipindi hicho, na sisi wengine kwa upendo wa Mungu tutasimama tukiabudu pamoja nao.
Because we're in the house of the Lord. We're going to welcome praise and worship team so they can lead us in that chapter. And us, by the grace of God, we will stand up and praise with them.
Karibu.
Hallelujah. Nuwambere, Yesu,
Haleluya.
Muda nahitaji useme na mimi. Mwambie Bwana, ni muda sasa nataka nikupatie sifa. Haleluya. Oh Bwana, ni muda wa kukuabudu sasa Jehova. Muda wa kutukuza Mungu. Haleluya. Pokea sifa. Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe.
Bwana, pokea sifa. Pokea sifa.
Muumbaji wa vitu vyote. Haleluya.
Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Pokea sifa.
Kuondolea uovu wote. Wewe ni nani ili uwe jinsi ulivyo, isipokuwa ni neema ya Mungu na upendo wa Mungu? Ndio sababu uko mzima leo. Isipokuwa ni neema ya Mungu, ndio sababu uko hekaluni mwake. Mwambie Bwana, ninakuja kukutukuza. Mwambie Bwana, ninakuja kukusifu. Mwambie Bwana, niko hapa. Baba, useme nami. Pokea sifa Bwana, pokea shukrani, maana wastahili Jehova. Oh, asante Bwana, asante Mungu wangu. Wengine wanakula kwa songe, wengine wanakunywa maji kwa songe, lakini mimi ni nani ili Bwana niweze kula chakula, ili niweze kunywa maji? Oh, hizo ni sifa zako Jehova. Hakuna aliye zaidi yako Mungu, hata kuwepo na hajawahi kuwepo. Wewe ni zaidi Bwana ya kila uweza, wewe ni zaidi ya kila ufalme. Wewe ni Mungu unaenea Baba, watosha. Tukulinganishe na nini Bwana? Usiyelinganishwa, usiyefananishwa Baba. Ndio sababu Daudi akasema uko ya maana alijua Bwana una mwanzo una mwisho. Unene wako Bwana ni wa ajabu, urefu wako ni wa ajabu, matendo yako yanatisha, matendo yako yanapita fahamu na akili zetu. Ee Bwana, acha tukutukuze, acha tukusifu Jehova, wastahili Mungu wetu, sifa ni zako Jehova. Asante Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Amen. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya. Kipindi ambacho watu wengi hawakoki wanakitamani. Kama ni kuimba nyimbo za kusifu, kuabudu, wanafurahi kabisa.
Another good time, a lot of people will start going outside.
Lakini saa neno linakuja, watu wanakimbia.
They don't see that. But when we sing, they sing are singing, people are sitting.
Lakini Biblia inasema ni heri wale ambao jiwe liliangukia.
But when it's time to hear the word of God, people start sleeping.
Ni heri wale ambao jiwe liliangukia.
The Bible says
Jiwe liliangukia,
it's good for those who rock that fall on them, and they
wakavunjika, wakasagika tiki tiki.
broke into pieces.
Amen.
Amen.
Wakasagika tiki tiki.
They broke into pieces.
Lakini wale ambao waliangukia kwenye jiwe
But those who fell on the rock, they were broken into pieces.
walivunjika vunjika. Basi tumkaribishe mnenaji wa siku ya leo
Let's welcome the preacher of today,
aweze kutuongoza kwa mambo yote ambayo yanayosalia.
so he can lead us in everything.
Karibu.
Welcome.
Hebu chapa makofi tena kwa Yesu.
Please clap your hands for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na baridi.
Praise God. Are we cold?
Ndio, najua tumeshasikia neno la Mungu kupitia nyimbo na mambo mengine.
I know we heard the word of God from the songs and everything else we've heard.
Najua tumetosheka.
I know we're satisfied.
Mimi nakuja hapa ni kukamilisha tu.
For me, I'm just coming here to fulfill.
Sichukue muda mrefu zaidi.
I won't take a long time.
Ni kukamilisha tu.
It's just to fulfill.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio, leo tutasikia neno la Mungu,
Today we'll hear the word of God.
neno kugawanyika.
The word that says separation.
Kwa mnalielewa neno kugawanyika.
I know you understand the meaning of separation.
Kugawanyiko katika jumuiya ya waumini.
Separation in the nation of Christians or among Christians.
Najua tuna ugawanyiko wa namna tofauti.
I know there is a lot of different separations.
Najua tuna ugawanyiko wa makanisa.
We have separation of churches.
Najua tuna ugawanyiko wa waimbaji.
We have separation of choir members.
Tuna ugawanyiko wa familia.
We have separation of families.
Najua ni tofauti nyingi za ugawanyiko.
I know we have a lot of different types of separation.
Ndiyo, kwa leo tutajifunza kutokana na huo ugawanyiko.
Today we will learn about that separation.
Anayeleta ugawanyiko huyo ni nani?
Who brings that separation?
Ugawanyiko huyo unatokea katika unaletwa na mwovu shetani.
That separation is brought by the devil.
Mwovu shetani ndo analeta ugawanyiko kwenye makanisa.
The devil is the one that brings separation among the church.
Mwovu shetani ndo mwenye analeta ugawanyiko kwenye mafamilia.
The devil brings separation in families.
Kwa hiyo ugawanyiko uko mahali popote.
That's why separation is everywhere.
Najua pande za dunia yote,
I know it's all over the nations.
hata nchi ugawanyiko umo ndani,
Even in countries there is separation.
kutokupatana.
Not having unity.
Najua mnanielewa zaidi.
I know you understand me very well.
Kwa hiyo leo tutajifunza kuhusu ugawanyiko
So today we'll learn about separation
kwa waumini na watu wote katika dunia hii.
among Christians and all the people in the world.
Si kwa waumini wa kanisa tu,
Not just the Christians,
bali kwa waumini wote.
but all Christians or all people in the world.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise God.
Acha tuanze kusoma katika kitabu cha Wakorinto,
Let's read in Corinthians,
Wakorinto wa kwanza
1 Corinthians,
1 mstari wa 10 17.
Tunasoma katika jina la Yesu. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu, ila Krispo na Gayo. Mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu. Tena naliwabatiza watu wa nyumbani mwa Stefana. Zaidi ya hao sijui kama nalimbatiza mtu yeyote mwingine. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ndio, huyu ni Mtume Paulo.
This is Paul, or Apostle Paul.
Mtume Paulo akiandikia Korinto
Apostle Paul, he's writing to the Corinthians.
kutokana na tabia za waumini wa makanisa.
Depending on the behaviors that they were behaving,
Kulikuwa na matatizo mengi kwenye kanisa.
they had a lot of challenges in churches.
Kulikuwa na mambo mengi yasiyo mazuri kwenye kanisa.
They had a lot of stuff that was going on that was not good.
Hata kundi waumini wa kanisa kutengana.
To the point that the Christians started dividing.
Kwa hiyo Paulo akayasikia maneno haya na kuandikia Korinto kutokana na tatizo ameliona kwenye kundi hilo, na akawaandikia Akasema kwamba ndugu na wasii
So Paul had those words, and he wrote the letter to them, depending on the challenge that he saw in that group. And he wrote, He said, I appeal to you, brothers, by the name of our Lord Jesus Christ,
kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, pateni nyote katika kila jambo msemalo.
that all of you agree.
Akawaambia pateni nyinyi wote katika kundi zilizokuwa katika kanisa.
He said, all of you agree. All of you agree as a group or groups that are in the church.
Najua kuna makundi mengi katika kanisa.
I know we have a lot of departments in church.
Kuna waimbaji, kundi la waimbaji.
We have choir members.
Kuna kundi la viongozi.
We have leaders.
Kuna kundi la washemashi na wengine.
We have ushers and many others.
Hizo ni kundi kwenye kanisa.
All these are departments in the church.
Ila katika kundi hizo zote walikuwa hawaelewane.
But in all these departments, they did not have agreement.
Wamoja wanasema ni nyinyi ni wa Paulo, wengine wanasema ni wa Paulo, wengine wanasema ni wa Kefa.
Some said we are poor people. And others say we are Apollos people. And others say we are Cephas people.
Yaani ikawa ni mambo kutokuelewana katika kanisa.
There was no unity in the church or agreement.
Najua wengi katika kanisa mnajua habari ya makanisa jinsi yanavyotengana wenyewe kwa wenyewe.
I know a lot of people in church. You know news or stories about churches, how churches divide.
Najua mnajua habari ya makanisa jinsi tulivyoanza hapa, utengano uliofanyika kwenye kanisa letu.
I know you know stories of how this church started. You know the division that happened in our church.
Hayo yote ni matengano kutokana na mwovu shetani.
All those are divisions that are brought by the devil.
Mwovu shetani analeta moyo
The devil brings the heart
kuvunja upendo,
that breaks love or takes away love, that takes away love.
kuvunja upendo. Ndio maana Paulo akawaandikia, pataneni nyinyi nyote
That's why Paul said, all of you agree
katika kila jambo msemalo,
in everything you say,
yasiweko mafarakano
so that there will not be any divisions
kati yenu,
among you,
yasiwe mafarakano kati yetu.
so that there are no divisions among us.
Tuwe kupatana pamoja, tuwe umoja katika neno la Mungu.
Let us have unity. Let us agree. Let us be one in the Word of God.
Najua kanisa hili letu tuna tofauti ya watu kutoka sehemu mbalimbali.
I know this church, our church, we have people from different nations and tribes.
Tuna watu kutoka Burundi, tuna kundi kutoka Kongo, tuna kundi kutoka Uganda na tuna kundi kutoka sehemu mbalimbali nyingine.
We have people from Burundi. We have a group from Congo. We have people from Uganda. And we have people from different places.
Kwa hiyo sisi sote jinsi Mungu anavyotaka tuwe pamoja.
So all of us, the way God wants us to be, is to have unity.
Yanayo tunayoongea yote yawe tupatane sisi kwa sisi, kusiwe huyu ni wa kutoka fulani, huyu ni wa kutoka fulani.
Everything that we say, let us agree among us. Let us not say this person is coming from this group and this one is coming from this group.
Hiyo kanisa ni ya Warundi, hiyo kanisa inaongozwa na Wakongomani, hiyo kanisa inaongozwa na Waganda, hiyo kanisa inaongozwa na kundi mbalimbali.
This church is for Burundians. This church is led by Congolese. That church is led by Ugandans. That church is led by a different group.
Kwa hiyo tuwe wamoja, tupatane.
Let us be one and agree.
Ndivyo Mungu anavyotaka.
That's what God wants.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Tuwe na fikira moja
Have the same mind and same judgment.
na nia moja, fikira moja na nia moja.
Same mind and same judgment.
11 inasema kwamba ndugu zangu, habari nilizozipata
11 says, my brethren, the report of God, or it has been reported
kutoka Koi
by close people,
zaonesha wazi kwamba
they show openly
kuna kutoelewana kati yenu.
that there is quarreling among you.
Paulo anawaandikia Korinto kutokuelewana kwa watumishi wa Mungu, kwa waumini wa kanisa la Korinto.
Paul wrote to the Corinthians, there's a lot of quarreling and preaching among Christians in the church of the Corinthians.
Leo sio kanisa la Korinto, leo ni kanisa ya Free Methodist Richmond.
This is not a church of Corinthians. Today is a church of Free Methodists.
Kupatana, kupatana kwa maneno mwelewane.
Unity. Unity. In everything you say, have unity.
Ndivyo Mungu anavyotaka, ndivyo Mungu anavyohitaji.
That's what God wants. That's what God needs.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Najua kanisani huwa kuna makundi mengi.
I know in church we have a lot of groups or departments.
Unakutana huyu ndugu ni ndugu kutoka kwetu,
You will find that this person is a friend from my country.
inabidi niongee na yeye tu.
I have to be close to that person.
Hayo sio Mungu aliyotuitia.
That's not what God has called us for.
Mungu alituitia tupatane, tuwe watu wa moja, tufanye kazi pamoja ya Mungu, tuelewane.
God has called us to unite so that we can be one person, so that we can work together, so that we can agree.
Ili Mungu afurahie mambo yetu tunayofanya.
So that God can be pleased with everything we do.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Najua kanisa la Richmond, nahitaji muwe pamoja jinsi Paulo alivyoandikia kanisa la Korinto.
I know the Church of Richmond. I need you to unite. The way Paul wrote to the Corinthians, today is not the Church of Corinth.
Leo sio kanisa la Korinto tena, ni kanisa letu la Richmond.
It's our church that we're talking about.
Wakristo wote, wa vijana wote, tuwe pamoja.
All Christians, all the youth, let us unite.
Matengano ya makwaya,
All divisions of choir members, the devil brings that.
shetani ndio anayoyaleta. Shetani ndio analeta matengano.
The devil is the one that brings division.
Mnapofanya matengano, msijua leo, msikose kukumbuka hili.
When you divide, don't forget to remember this.
Sio nia njema,
It's not a good thing.
ni nia kutoka kwa shetani ya hewa mbaya kwa kuwatenganisha.
It's something that's brought from the devil. It's a spirit of division.
Na wasihi sana waimbaji, na wasihi sana kanisa la Mungu, na si sana hata
I plead with you, choir members. I plead with you, the church. I plead with families too.
familia zote, muwe na upatano.
All families have unity.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Muwe na upatano, kwa sababu kiwa upatano kazi ya Mungu itaenda vizuri.
Have unity. Because if there is unity, the work of God will go forward.
Ndiyo 12.
Let's read 12.
Nataka kusema hivi.
What I mean is,
Paulo anasema nataka kusema hivi.
Paul says, I want to say what I mean.
Kila mmoja aseme chake.
Each one of you says,
Mmoja huyu ni wa husema mimi ni wa Paulo.
some say I follow Paul,
Mwingine mimi ni wa Apolo.
or others say I follow Apollos.
Mwingine mimi ni wa Kefa.
Others say I follow Cephas.
Na mwingine mimi ni wa Kristo.
And others say I follow Christ.
Sikia matengano yalikuwemo katika
Do you hear these divisions that were among this church?
mambo yalikuwa yameshakuwa mabaya
Things were going very bad
katika kundi hilo.
in this group.
Inasemekana kwamba walikuwa
It says that they were Christians.
waumini wa Korinto, kwenye kanisa la Korinto.
They were Christians of Corinthians in the church of the Corinthians.
Tunasikia kwamba hata leo mambo yameshatuambukia sisi wa leo.
We hear that even us now, these things are happening.
Na hicho kipindi ilikuwa kipindi cha zamani sana.
That was old times.
Yanatuonyesha kwamba ilikuwa kipindi cha mwaka wa 55 baada ya Kristo huko Efeso.
It shows that it was a year of 54.
Ni zamani sana.
It's a very long time ago.
Na leo mambo hayo yangali yanatufuata.
And today, those things still follow us.
Kutokukubalia shetani anatuingilia.
We allow the devil to use us.
Pepo inatuingilia utengano.
The spirit of division uses us.
Pepo inatuingilia ya kuwa separate kwa mambo yote tunayofanya.
The spirit of division comes among us so that we can separate in everything we do.
Nahitaji tuwe pamoja.
I want us to unite.
Paulo akashuka chini akasema, mimi katikati nyinyi wote mimi sikuwabatiza.
Paul continued and said, among all of you, I did not baptize you.
Sikuwabatiza.
I did not baptize you.
Na alitaja aliyowabatiza.
And he named those that he baptized.
Tuseme kwa kundi hilo lilikuwa likifanya mambo hayo, yeye hakuwabatiza.
Among that group that was doing all those stuff, he said, I did not baptize you.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God forgive us.
Akawaambia, kwa nini mnafanya hayo?
He said, why are you doing that?
Kwa nini mnafanya hayo?
Why are you doing that?
Kwa nini mnafanya hayo?
Why are you doing that?
Tusome 13.
Let's read 13.
Je, Kristo amegawanyika?
Is Christ divided?
Paulo anawauliza, mmetengana.
Paul was asking them, you have divided.
Mmetengana nyinyi kwa nyinyi.
You have divided among yourselves.
Je, Kristo amebadilika?
Is Christ divided?
Amegawanyika?
Is he divided?
Mnavyotengana na Kristo amegawanyika.
The way you're dividing yourself, is Christ also divided?
Tuache mambo mabaya hayo.
Let's stop all those things.
Akaendelea akasema, je, Paulo ndiye alisulubiwa kwa ajili yenu?
He continued and said, he said, was Paul crucified for you?
Sisi wote tunajua aliyetufia kwenye msalaba.
We all know who was crucified or who died for us.
Ndiye Yesu Kristo.
It's only Jesus Christ.
Alitufia ni sisi, na ni Yesu mwenyewe aliyetufia akaja kutukomboa, sio Paulo.
He was crucified for us. And he's only Jesus that was crucified that and came to save us. It's not Paul.
Kwa nini mnatengana?
Why are you dividing yourselves?
Kwa nini mnatengana?
Why are you dividing?
Hamkumbuki aliyewafia kwenye msalaba.
Don't you remember who was crucified for you?
Kwa hiyo najua leo tunasikia neno la utengano.
I know today we are learning or listening to the word division.
Najua tutakuwa pamoja sisi sote.
I know we will be together and unite.
Najua waliotengana watarudi pamoja
I know all those that divided themselves from us will come back so that God can work with us.
ili Mungu aweze kutumika pamoja nasi. Huwezi ukatengana ukabomoa uimbaji ama kanisa,
You can divide yourself from the church and think that where you're going, you will have peace.
ujue kwamba kwenye unaenda utapata amani. Umeharibu kazi ya Mungu,
You have destroyed the work of God.
umeharibu familia yako na familia yenyewe nyumbani.
You have destroyed your family. Even your family at home.
Mapatano yawemo,
Let unity be there.
isiwe mafarakano hapo, isiwe magomvi hapo, mpatane, muwe pamoja.
Don't be quarreling. Let it not be quarreling. Unite and be together.
Yesu ametusamehe,
Jesus forgave us.
akakubali akatundikwa kwenye msalabani
And he allowed to be crucified
ili afanye nini? Atuokoe.
so that he can save us.
Sasa kwa nini sisi hatusameani?
So why can we forgive each other?
Kwa hiyo tuwe pamoja,
So let us unite.
tusitengane.
Let us not divide.
Akashuka kwa 15 akasema,
And he continued on verse 15.
kwa hiyo hakuna awezaye kusema
So that no one may say
amebatizwa kwa jina langu.
that were baptized in my name.
16,
16.
samahani, nilibatiza pia jamaa ya Stefano.
Sorry, I also baptized the household of Stephen.
Akakumbuka kwamba amebatiza jamaa la Stefano.
He remembered that he had baptized the household of Stephanas.
Lakini zaidi ya hayo,
Beyond that,
sidhani kama nilibatiza mtu mwingine yeyote.
I don't know, I don't think whether I baptized anyone else.
Anawaandikia, anaendelea kuambia,
He wrote and continued saying,
kwa watu niliobatiza na jamaa la Stefano ilikuwa emo,
in all the people I baptized, as Stephanas' household was there too.
ila kwa kundi lenu mnaofarakana, mnayofanya mambo mabaya ya utengano, hakuna mtu niliyekubatiza katika nyinyi.
But among your group that are quarreling and dividing, I did not baptize anyone else.
Kwa nini hayo?
Why this?
Kwa nini hayo?
Why this?
Matengano.
Divisions, brethren.
Ndugu zangu, niwaambie kwamba matengano sio mazuri.
Let me tell you, division is not good.
Matengano sio mazuri.
Division is not good.
Unapotengana na mtu,
When you divide or separate with someone, when you hate someone,
unapochukia mtu, matengano yanaanzia kwenye kuchukia.
division or separation starts from hatred.
Unachukia mbele kwanza, unapochukia alafu unatengana naye.
You hate first. After you hate, you separate with that person.
Anayefanya mambo hayo,
The person that does that
pepo mbaya inapokuingilia katika maisha yako, inakuweka kuwa na hasira ya utengano,
is a spirit that uses you and makes you have that hatred to the point of separation.
alafu unatengana naye, alafu unatengana.
Then you separate yourself from that person.
Usijue kwamba ni nafsi yako peke yako.
Don't think it's you by yourself.
Hapana,
No.
kuna kitu fulani kimeingia kwenye maisha yako,
There is something that pushes you. There is something that uses you.
na inabidi kuomba sana.
And you have to pray.
Unaposikia dalili hiyo,
When you start having those signs,
unapoona dalili ya utengano kwenye maisha yako, omba sana.
when you see signs of division in your life, pray a lot.
Umeingiliwa, umevamiwa.
You've been attacked. You've been attacked.
Angalisho kwenye familia zaidi.
Be careful, especially in your families.
Tunapoingia hapa, mambo yote mazuri sana,
When we come in here, everything is good.
mambo yote mazuri sana.
Everything is very good.
Tunapofika mahali fulani,
But when we go somewhere else,
inakuwa ni shida zaidi,
it's quarreling, it's a problem.
utengano.
Division.
Sisi ni Wakristo.
We are Christians.
Wakristo watengane.
Christians don't divide.
Wakristo wanakuwa pamoja, wakisukuma gurudumu la Mungu, yani kazi la Mungu.
Christians unite together as they push forward the work of God, meaning the work of God.
Unapoona mwenzako akiwa na shida fulani, muone, msaidie kwa jinsi unavyoweza.
When you see your friend having a challenge, go to them, help them according to how you can.
Upendo.
Love.
17.
17.
Kristo hakunituma kubatiza bali kuhubiri habari njema.
For Christ did not send me to baptize, but to preach the gospel.
Ndivyo wachungaji walivyotumwa
That's how the pastors were sent, to preach.
kuhubiri habari njema ya kurudisha wale waliopotea
To preach and the gospel, to bring back those that are lost and bring them back closer to God.
na kuwaweka mbele za Mungu. Najua wengi huwa wanahubiri kwa mambo ya faida.
I know a lot of people preach up on their benefits.
Utapata magari,
You will get cars.
utapata hivi ya dunia.
You will get the worldly stuff.
Ila Paulo anasema Mungu hakumuita
But Paul says, Christ did not call me
kwa mambo ya kubatiza.
to baptize.
Kuna wakubatiza,
There are people that are supposed to baptize.
ila yeye ameitwa kuhubiri habari njema.
But for him, he was sent to preach the gospel.
Kuhubiri habari njema,
To preach the gospel
bali kutegemea maarifa ya hotuba za watu kusudi nguvu ya kifo cha Kristo msalabani.
with the words of eloquent wisdom, lest the cross of Christ be emptied of its power. That's how it's written.
Ndo neno Paulo akiwaandikia Makorintho,
That's what Paul wrote to the Corinthians.
amewahubiri neno hili, kuandikia maneno haya ili wapate kubadilika,
He wrote these words to them so that they can change,
wasizani yeye kuwa yeye ni sio Kristo,
so that they won't think that he's Christ, that he's not the one who died for them.
si aliyewafia. Yeye amepewa kazi tu ya kuwahubiri na kuwaleta mbele za Mungu, hakuna kingine.
He was only given a job to preach and bring them back close to God, nothing else.
Leo tubadilike,
Let us change today so that we can unite, so that we can do the work of God, so that we can agree.
tuwe pamoja, tufanye kazi ya Mungu vizuri, tupatane, hata wote waliotengana na wandugu ama kwenye kazi ya Mungu,
Even the people that had divided in the work of God, let us all come back and unite.
tuwe pamoja, turudi tufanye kazi ya Mungu na Mungu atatubariki.
Let's come back and work for God, and God will bless us.
Na tukiwa imara katika kazi ya Mungu, tutauona ufalme wa Mungu.
And if we stand strong, we will see the kingdom of heaven.
Na neno Mungu alionipa linakomea hapa.
And that's the word that God gave me. It ends here.
Amen.
May God bless you.
Makofi tena kwa Yesu.
Let us clap for our preacher again.
Tunasema nini kwa mhubiri?
What do we say to our preacher? May God bless him.
Mungu awabariki.
May God bless him.
Najua mtu anaweza ongea kwa maneno machache, lakini ameongea neno ambalo ni la thamani ndani ya maisha yako.
You know, someone might speak briefly, but he spoke about something that's very important in your life.
Kumbuka somo letu ni kwamba tusigawanyike.
Remember, our lesson is about division. Let us not divide.
Watu walioitwa na Kristo wote tumejengwa kwenye mwili mmoja
People that were called by Christ, we are all one body.
ambao ni Yesu Kristo.
That is Christ.
Hapo hakuna Myunani, hakuna Mgriki, hakuna Mwamerika, hakuna Mwafrika.
There is no, there's no Greek, there's no American, there's no African.
Sote tunaitwa watoto wa Mungu.
We are all called children of God.
Amen, amen.
Praise God.
Lakini kama tungali tunasema mimi ni Mkristo, mimi ni Afrika, mimi ni Amerika, wewe hauko Mkristo kamilifu.
But if you're still saying I'm Christian and I'm an African, I'm an American, you're not a true Christian.
Amen, amen.
Praise God.
Walioitwa na Mungu ni watoto wa baba mmoja, wana kabila moja, wana lugha moja, na wote wanaenda mbinguni.
Those that were called by God are all children of one father. They have one tribe, one language, and they're all going to heaven.
Amen.
Praise God.
Sasa usijijengee leo.
Now, don't build something for yourself.
Mimi ni Mrundi, siwezi patana na Mnyarwanda.
Don't say, I'm a Burundian, I cannot agree with the Rwandese.
Mimi ni Mkongomani, siwezi patana na Mganda.
I'm a Congolese, I can't agree with Ugandans.
Kwetu mbinguni sisi wote tuna identite ya Kristo.
In heaven, we all have one Identity of Christians.
Amen. Amen. Kwa hiyo tuwe umoja, tuwe na ushirika.
Praise God. So let us unite. Let us have an agreement or same mind.
Hiki ndicho kitu Paulo amekiona kwa Wakorinto.
Paul saw this to the people of Corinthians.
Walijijengea wamoja wakasema mimi ni wa Kefa ambaye aliitwa Petro.
They told themselves and said, I follow Kepha or Cephas.
Wengine wakasema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo.
And some said, I follow Paul. And others said, I follow Apollos.
Na hiyo utakuta ndio maisha wengine wa Kristo kanisani.
And you will find that other people live like that.
Wakristo wanakuwa mashabiki.
Christians, they are hypocrites or followers.
Wanasema kama ni Josaphat anahubiri, mie nasikiaga bien.
They say, if Joseph are preaching, I listen carefully.
Lakini kama ni Sungula, hapana, hakuna vyake kabisa.
But if it's Pastor Sungura, there's nothing. He can't preach.
Wewe uko Mkristo.
You're not a true Christian.
Kwa Mungu sisi wote tuko sawa.
In God's church,
Amen, amen. Sisi wote tuko sawa.
we are all the same in front of God.
Hata kama tunaitwa wamoja wa Katolika, wengine sijui wa Methodiste, wengine wa Methodiste ini.
Even if some people are called the Catholics, others Methodists, others are Methodist United,
Kwa ajili ya Kristo
because of Christ,
sisi wote ni watoto wa baba huyu.
we are all children of one Father.
Kumbe ukimwona Mkatolika muone kama vile unamuona Free Methodist.
Meaning when you see a Catholic, just see them as you seeing a brother, a Free Methodist.
Ukimwona mtu wa Methodiste ini muone kama vile unamuona Free Methodist.
If you see someone from Methodist United, just see them as a brother.
Amen.
Praise God.
Sitawachosha, lakini twende na neno moja tu.
I will not make you tired, but go back home with one word.
Watoto wa Mungu hawana kugawana.
The children of God do not have divisions.
Amen. Nafikiri Mungu ameisha tenda.
Praise God. I think God has already done miracles.
Kama kuna mtu ambaye alikuja ni mgonjwa, kama kuna mtu alikuja na hitaji fulani,
Is there anyone that came that's sick, or they came with different needs?
tunapofika hekaluni mwa Baba anakuwa anajua mahitaji yetu kabla hatujamwambia.
When we in the church, God knows our needs before we even tell him.
Uamini kama Mungu alikugusa na utarudi umepona.
I want you to believe that God touched you today and you will go back home healed.
Uamini kama Mungu alijibu
I want you to believe that God has answered
na mahitaji yako yatakuwa salama.
and all your needs have been fulfilled.
Amen.
Praise God.
Sasa tusimame.
Let's all stand up.
Kila siku ya Mungu tunaingia saa 7.
Every Sunday our service starts at 1.
Siku ya posho tunakuwa na maombi,
On Saturday we have prayers here.
na ninaamini wiki hii tutakuwa hapa.
And I believe this Saturday will be here.
Wale wenye mahitaji,
All those that have needs,
karibu tufanye huduma ya siku ya 6.
you're welcome to the prayers on Saturday.
Tunaenda kuomba.
Let us pray.
Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka, katika jina lako tukufu, e Mfalme, sifa zikurudilie Baba. Tulikuita kwa kuanza ibada Baba, umetenda, umefungua, umeponya, umetuahidi kutulinda, umetuahidi kututetea na yote yanayowinda maisha yetu. Sifa zikurudilie Bwana Mungu wetu mtakatifu. Oh, tunakuonyesha Baba, umekuwa pamoja nasi ndani ya ibada hii. Baba, tunaenda kumaliza ibada hii. Mungu, tunaimaliza kwa amani, tumeianza kwa amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakumbuka ndugu zetu ambao hawakuweza kufika, na wao Baba watembelee, uzungumze nao, na wale ambao wamekanyaga na mguu wao ndani ya hekalu lako, acha Mungu waone mkono wako, majibu yao Mungu, mahitaji yao Mungu uyajibie kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumesikia neno lako kuhusu matengano kwamba sio mazuri. Kwa hiyo Mungu, tunaomba neema, utupe roho ya upendo, ya ushirika katika jina la Yesu, kama ilivyo Mungu, na iendelee kuwa hivyo. Asante Mungu, tunaombea hata familia zetu zilizo na matengano. Mungu, rudisha familia hizi Mungu, zirudi pamoja katika jina la Yesu Kristo. Huyu pepo wa matengano ashindwe na kuregea kwa jina la Yesu. Baba, ninaweka kanisa lako mikononi mwako Baba, utulinde ndani ya wiki hii nzima. Tunaomba ulinzi wako Mungu, tunaomba ulinzi kwa watoto wetu. Tunakataa pepo za mauti, tunakataa mashambulizi ya magonjwa kwa jina la Yesu. Anayewinda hata umoja ndani ya kanisa lako Mungu ama kijiji chetu, Baba, pambana naye, bali kanisa lako liwe salama. Asante Mungu kwa kuwa umetuwezesha, umetubariki, umebariki mhubiri wetu na mtafsiri wetu, na sisi ambao tumesikiliza neno lako. Acha neno lako libaki ndani yetu. Hasa Baba, tunaomba kibali, utupatie karama ya Kwa jina la Yesu tunakuonyesha kundi la wamama ambalo linaenda kusafiri Baba, kuwaona ndugu zetu walio mbali. Mungu utangulie nao kwa safari yao, na watakaporudi warudi salama, na Baba, na safari hiyo iwe salama na mambo yote itaendelea. Baba, waimbaji wakijiandaa, tunaomba mkono wako endelee kwa pamoja nasi Baba, uwe jibu kwa mahitaji ya kila mmoja ndani ya wiki hii. Acha baraka zako Baba zifuatane na kila mmoja aliye mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, Mungu utatenda zaidi ya maombi yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Sote tuseme amen. Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Mungu atubariki, amen. Tusalimiane, greet each other.